Kwangu muujiza mkubwa ni wanafunzi wenye njaa kupewa mikate na samaki wakawagawie wenye njaa, alafu mikate ikafika salama. Huo kwangu ndio muujiza. Yaani kwamba mtu mwenye njaa alafu aenda fikishe mkate salama. Hebu muulize jirani yako. Muulize jirani yako. Ungekuwa wewe ungefikisha ile mikate salama? Anasemaje? Ile mikate ingeanzia wapi? Yaani ungechukua hiyo mikate ukakaa pembeni kwanza, ule ushibe ndo uende kusaidia wengine. Lakini hawa walishinda mtihani. Wanafunzi wenye njaa wakachukua mikate ikafika kwa wenye njaa bila shida. Wewe tukikupa magunia wakati wa njaa ya mahindi ugawe wenye njaa, gunia la kwanza litaanzia wapi? Tukileta nguo za misaada ukagawia wasio na nguo, nguo nzuri zitachambuliwa kwanza wapi? Watu wanatuma mpaka wakachimbe visima. Baada ya kuchimba kisima anajichimba yeye, anakuwa kisima. Anatuma akajenge mashule, baada ya kujenga shule anajenga nyumba yake. Mtu anapewa pesa za watoto yatima, badala ya zifike kwa yatima, yeye ndo anakuwa yatima na watoto wake. Si unajuaga Waafrika tunavyojua kuandika maombi Ulaya. Unasema nimekusanya watoto wako 20, baba zao walipigwa na wakati wa vita, hawana kwa kwenda, mimi ndo nawalea. Mpaka wazungu wakisoma wanasema oh my God. Oh. Kumbe jitu taperi halina hata watoto wawili. Na bahati mbaya unashangaa hao hao tuko nao kanisani, nao wanaabudu wanasema hale, huko ametapeli. Turudi. Kwa hiyo Yesu alipowalisha wakasema yes, huyo ndio mhubiri. Hata usipoelewa mahubiri yake utakula mikate. Wakasema huyu ndio wa kumsikiliza. Wakaandaa mkutano siku kesho, kesho yake wakamfuata Yesu mahali alipo, wakamtafuta, wakaambiwa alikuwepo mahali hapa. Wakaambia amevuka kwenda ng'ambo. Tuchukulie kama hapa amevuka kwenda Kigoma. Wakasema tutakodisha mashua, tutamfuata. Gharama zitalipana na mikate. Mikate italipa hizo gharama. Wakamfuata, wakamkuta Yesu. Wakamwambia, mheshimiwa, tumekutafuta sana, kumbe uko hapa. Yesu akawapa ya uso, akawaambia, najua kilichowaleta. Kilichowaleta ni kwa sababu mulikula mikate. Wakasema mheshimiwa ameelewa. Ameelewa kilichotuleta. Wakamwambia fanya fanya mambo sasa, fanya fanya. Akasema leo hakuna cha mkate. Leo ninacho chakula kishukacho kutoka juu. Wakasema kama cha duniani kilituchanganya, tulikula tukashiba, hicho cha mbinguni si ndio kitamu zaidi? Wakasema hicho utupe siku zote. Tuwekeane mkataba, tukubaliane. Mambo ya kukuomba kila siku hapana. Wakati huo kuna watu wamejiunda, kuna komiti imeanzishwa inataka kumfanya Yesu awe mfalme. Ili akiwa mfalme hamna kufanya kazi. Ni kwenda kiwanjani, mikono juu, mikate mnaokota mnaenda. Wakasema huyu ndo anafaa. Yesu akawaambia leo ninacho chakula kishukacho kutoka juu, kimpacho mtu uzima. Wakasema yes, utupe hicho. Utupe hicho siku zote. Yesu akawaambia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Wakamwambia hatujakuelewa. Unasema mkate gani? Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo ndo atakuwa na uzima wa milele. Wale ambao hawakuwepo jana juzi wakasema huyu ndio mlisema mhubiri.
Wakasema ana maneno magumu hivyo hivyo, lakini tusubiri mwishoni, huenda kafanya mikate. Akasema baba zenu walikula mana jangwani, walikufa. Leo ninacho hicho chakula ni mwili wangu na damu yangu. Wakasema unatufundisha ushirikina na uchawi wa kula nyama za watu na damu za watu. Wewe ndio mhubiri wa aina gani? Wakaondoka wote, hata wale ushers, wahudumu wa kanisa 70, na wao waliacha. Wakabaki kamati tendaji ya mitume na Yesu, na mitume mguu mmoja nje mwingine ndani, wanamsubiri aseme samahani, nimekosea. Lakini Yesu akawaambia, na nyie mkitaka kuondoka njia ile. Petro akaokoa jahazi, akasema Baba, twende kwa nani? Hata kama una maneno magumu tutakuvumilia hivyo hivyo. Sasa fikiria, amehubiri mkutano wote wameondoka. Maneno ya Yesu yalikuwa magumu. Wakati wote akihubiri bila ufahamu wa kimungu huwezi kuelewa. Amen. Hapa Yohana, hapa Nikodemu anauliza, anasema twajua miujiza unayoifanya sio ya kawaida, tunajua wewe ni mwana wa Mungu. Lakini Nikodemu amewakilisha kundi la watu ambao walijua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini waliogopa kumkiri hadharani, hawakumkubali hadharani. So unajua kuna watu wanakuamini ila hawataki kukwambia hadharani. Yaani wanajua nguvu iliyo ndani yako sio ya kawaida, lakini mioyoni wamekubali, ila kwa vinywa hawajasema. Amen. Sasa mwenzao anawawakilisha, anasema twajua. Twajua na nani? Na wenzangu. Sasa Yesu, statement aliyoileta Nikodemu ni tofauti na majibu anayojibu. Yesu anamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu anamuuliza, awezaje mtu mzima aingie kwenye tumbo la mama yake? Maana anaambiwa vitu tofauti kabisa. Lakini Yesu anasema no, usipozaliwa kwa roho na kwa maji, maana yake usipobadilishwa na kuwa kiumbe kipya, ufalme wa Mungu hutauona. Na mimi nasema Yesu alikuwa sawa. Sasa kuna kitu nataka tutafakari kidogo. Yesu alikuwa sawa. Anasema wasiozaliwa mara ya pili hawawezi kuona ufalme wa Mungu. Na mimi sina shida, kwa sababu ufalme ni wake na mimi sijamsaidia. Ana haki yote kuseti standard, yani kuweka sifa, qualification, sifa za watu wanaotakiwa kuingia. Anasema wanaotakiwa kuingia huko lazima wawe wamezaliwa mara ya pili ndio waingie. Unajua kwa lugha rahisi Yesu anataka kusemaje? Anataka kusema mbinguni hawataki usumbufu, hawataki wakaingie wasumbufu, wanataka watu sifa ambao watakaa kule wamenyoka, hawatasumbua mbinguni, wanataka walio safi. Na mimi hiyo sina shida nayo, na hiyo sifa aliyoitaja mimi sina shida nayo. Mimi swali langu ambalo Yesu angekuwa hapa ningemuuliza kwamba Yesu, umesema utawapokea waliozaliwa mara ya pili, ambao hawajazaliwa mara ya pili hutaki waende. Sasa swali langu, kama wasiozaliwa mara ya pili hawatakiwi mbinguni, mumewakataa, sisi sasa Tunaishije na hawa waliokataliwa mbinguni? Yaani mbinguni hawana sifa, alafu sisi tunakaa nao. Kwa lugha ya Waingereza wanasema rejected, yani watu waliokataliwa. Sijui kama unanielewa. Yaani mtu ameenda kuomba kazi benki. Tunafahamu benki. Benki si ndio kwenye hela zote? Ndio maana tumeweka na maaskari wanalinda hela. Sasa aliyeenda kuomba kazi benki, benki inamwambia wewe ni mwizi, huna sifa za kufanya kazi benki, enda ukakae huko street uraiani na watu wako. Sasa na sisi tunaiuliza benki, kama nyie ndio wenye hela, mko nazo nyingi, mnafukuza mwizi ambaye angalau mungekaa naye anaiba kidogo kidogo, kwa sababu huko ziko nyingi. Sasa mmemkataa, mmetusukumia sisi ambao hatuna hela. Hivi huyu hatatusumbua? Maana atakapokosa cha kuchukua, si atakuja kutusumbua sisi? Mnanielewa? Yesu yeye ndiye Mwokozi, ndiye anayebadilisha watu. Anasema wasiozaliwa mara ya pili hawataenda, watabaki. Sasa maana yake hao ambao hawajazaliwa mara ya pili, na maana yake tunaishi nao, si ndio? Lakini hawana sifa za kwenda wapi? Sasa kama hawana sifa na sisi tunaishi nao, wasio na sifa ndio mmoja wapo mume wako, mke wako, mtoto wako, Mkristo mwenzako, alafu naishi naye, na mbinguni wamemkataa, hana sifa. Alafu asiye na sifa mbinguni ndio mume wako, ndio mke wako, ndio mtoto wako, ndio anakuuzia duka. Hivi usalama wako ukoje hasa? Usalama wako wa kuishi na mtu ambaye amekataliwa mbinguni, wamesema hana sifa, ndio unaishi naye. Sasa nauliza, usalama wetu ukoje? Ndio maana mtaelewa tu, mtaelewa tu. Yaani ukija kwa semina ya Mgogo, hata kama una kichwa kigumu utaelewa. Utaelewa tu. Ndio maana mimi najiulizaga swali. Kuna mstari mmoja sijui kama wahi kusoma, unasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Si ndio? Umewahi kusoma? Kuna furaha wapi? Mtu mmoja anapofanya nini? Sasa mimi nauliza swali. Mbinguni wana furaha kwa kitu gani? Yaani huyu mtu aliyeokoka aliwasumbua na nini mpaka wafurahie kwamba ameokoka? Kwa sababu hakuwahi kuwaibia, hakuwahi kuwasumbua, hakuwahi kuwafanyia fujo. Aliyotufanyia fujo ni sisi. Hivi anayepaswa kufurahi ni mbinguni au ni sisi? Unajua kuna watu bado hawajanielewa. Yaani mama, mume wako ana kamdada fulani kako hapo, ndio mshahara wote anakapa kenyewe. Yaani nguo nzuri nzuri kanavaa kenyewe, simu za maana kananunuliwa kenyewe, viatu virefu kanavaa kenyewe, mafuta ya kutikisa na kupakaa kanapakaa kenyewe. Maana yako mafuta ya aina mbili, kuna yale mnachukulia vidole ndo na nani, alafu kuna yale unatikisa ndo unaweka kwenye kiganja. Alafu wewe unachukua yale ya vidole, umegeuzwa mnyororo wa baisikeli ambao unawekewa grisi. Alafu Kuna kamama kako pembeni kanatumia mafuta ya kutikisa kwanza ndio kapakae, na vyote kanachukua kwa mume wako. Halafu hako kamama kamehubiriwa Injili, kameokoka, kameamua kumwacha mume wako. Hivi wakushangilia ni mbinguni au ni wewe? Nani ashangilie? Hebu niambie mama, nani ashangilie? Malaika au wewe? Kwamba pesa zangu zimerudi nyumbani, mafuta yamerudi nyumbani, simu nzuri nyumbani, akikata kilo ya nyama nyumbani, akinunua vitenge nyumbani, yani furaha yote nyumbani. Sasa mbinguni wanasema, wanashangilia. Aliwasumbua na nini? Sisi ndo tunapaswa kuweka sherehe. Sisi ndo tunapaswa, huyu aliyeokoka tumtengenezee keki, tumuulize umeokoka kabisa? Tumuulize, kwa hiyo sasa hivi nyumba zetu hata tusipofunga makufuli ni sawa? Tumuulize, kwa hiyo sasa mambo yako sawa? Aseme yeah, serious. Yeah, tukate keki tumulishe. Maana aliyekuwa msumbufu ameokoka, aliyekuwa anatutesa ameokoka. Yaani kuna watu bado hawajanielewa. Nani anapaswa kusherehekea? Kanisa au mbinguni? Kwa mfano, unatulia kwanza. Una kakijana kapo kanisani, ni kapagani kazuri kabisa, lakini kapo kanisani, kanaimba kanisani, tunakaona na kakijana ka kanisa, lakini lengo lake mule kanisani ni kusumbua watoto wetu, ni kusumbua watoto wetu wa kike. Kana wachumba 20 ndani ya hiyo kanisa, na wote kamewa promise kwamba nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Mabinti wapo kanisani wanaimba, kila mmoja anasema atanioa. Huyu anaimba atanioa, huyu anaimba atanioa. Yaani mabinti wana juhudi ya kuja kanisani, wanafikiri wamepata mwanaume, kumbe bonge la tapeli limo kanisani linasumbua mabinti. Hivi huyu mtu akiokoka, nani apaswa kushangilia? Kanisa. Kwamba aliyekoroga vichwa vya mabinti zetu ameokoka sasa. Maana wako vijana wako kanisani, usifikiri wako serious na Ukristo. Kilichowaleta ni uharibifu tu. Na mabinti sijui wanarogwa na nani, wanafikiri kila kijana aliye kanisani ni mtu wa Mungu, ameokoka, yuko sawa, anapoomba, anapofanya nini. Kuna watu hata maombi wana pretend, wanaigiza, wanafanya usanii. Hata ukimsikia anavyonena kwa lugha, unajua hii lugha sio ya roho. Hii lugha inatafuta binti, hii lugha inatafuta kutapeli, hii lugha inatafuta watu wamwamini, wafikirie ni mtu wa Mungu, kumbe jambazi lililo kanisani lenye ngozi ya kondoo. Na wengine hata hivi na ubiri, anaangalia mabinti anao watapeli kwamba sijui baada ya semina hii nitaendelea kuwatapeli.
Asa mchungaji, yani anahubiri mambo ya kishamba. Ndio, nahubiri mambo ya kishamba niwasaidie washamba wenzangu ambao unawatapeli. Niwasaidie mabinti wa shamba ambao unawatapeli. Wewe kama sio tapeli, uchumba gani unakaa miaka miwili mitatu? Uchumba gani? Yaani tangu ulipoanza unasema tunachunguzana mwaka wa kwanza, tunachunguzana mwaka wa pili, tunachunguzana mwaka wa tatu. Kuchunguzana gani miaka mitatu? Na ili ujue wewe ni tapeli. Kwa nini kama mnachunguzana, mbona umeanza kuingiza dhambi katikati? Unaanza kumwambia wewe ndio my to be, wewe ndio my wife to be, wewe ni mke wangu mtarajiwa. Sasa kuna shida gani? Mimi ni mume wako, tunaweza tukaendelea mambo mengine. Yaani unaanza uzinzi kabla ya kufunga ndoa. Unafanya naye tendo la ndoa kabla ya kufunga ndoa, alafu unamuita mchumba. Alafu baadaye anakuacha, unaanza kulia, mchungaji, ameumiza moyo wangu. Nani? Fulani. Kwani yani ameniacha. Sasa kama amekuacha, si mwingine atatokea. Angeniacha hivi hivi. Amekuachaje? Yani. Kwa hiyo mliwahi. Ndio maana yake. Tuliwahi. Kwanza mimi nashangaa, mnapata wapi ujasiri wa kuingia ofisi ya mchungaji kuja kutangaza kwamba wewe ni malaya, ulikuwa unafanya umalaya na malaya mwenzako amekuacha, alafu nakuja kusemelea kwamba mchungaji, malaya wangu ameniacha. Mimi sijawahi kuona mtu anaenda kushitaki amedhulumiwa bangi polisi. Hivi unaweza kwenda polisi kwamba polisi unajua mimi nilikuwa nafanya biashara na mwenzangu ya nini? Ya bangi. Halafu amekimbia na mtaji wote, ameondoka na hela. Biashara gani? Ya bangi. Kwa hiyo unataka nini? Mnisaidie kumtafuta aliyetoroka na pesa ya bangi. Unaweza kupeleka hiyo kesi mahakama nani? Polisi. Hivi kwa nini hamuviheshimu vituo vya polisi vya mbinguni, ofisi za wachungaji zenye kupokea mashauri mbalimbali? Mnaleta kesi za kipagani. Hivi sometime nafikiri na sisi wachungaji kuna matatizo mahali. Si kwa sababu ya uhaba wa watu, unatafuta watu wawe wengi kanisani, ukusanye sadaka. Lakini mimi nataka nikwambie, ukikusanya sadaka za matapeli kama hawa, na wewe ni tapeli mwenzao. Kwa nini tunashindwa kuambia ukweli kwamba mwanangu, wewe hujawahi kuwa Mkristo, wewe ni mpagani? Kama ulifanya uzinzi kabla sijawafungisha ndoa, Ukristo wako uko wapi?